Kumekuwa na maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya watu, hasa baada ya tukio la jana kutokea la msanii wa maigizo ya vichekesho Ebitoke kuvamia moja ya mkutano na waandishi wa habari ulioitishwa na moja ya msanii wa Bongo Movies. Watu wengi wametaka kujua, je, sheria za nchi yetu zinasema nini na Ebitoke anaweza akashtakiwa kwa makosa gani kwa mujibu wa sheria? Moja, niseme kwa tukio lile nilivyolitazama, anaweza akashtakiwa kwa makosa matatu. Kosa la kwanza ni kufanya shambulio, tunasema ni assault. Unapofanya shambulio ambalo tunaona kuna binti alimvamia pale, kamwangusha chini, kamuondolea mpaka na wigi lake, anaweza akashtakiwa kwa kosa hilo na akahukumiwa kifungo jela mwaka mmoja. Lakini pia katika tukio hilo, ikiwa alimsababishia binti huyo maumivu, tunasema causing bodily harm, unamvamia namna ile, unamtupa chini, kuna maumivu umemsababishia kwenye sehemu mbalimbali za mwili wake, unaweza ukahukumiwa jela kifungo miaka 5. Kosa la pili ni kuingia kwenye eneo bila ruksa na kinyume cha sheria na kwenda kusababisha fujo, tunaita criminal trespass. Unapofika unavamia kwenye eneo la mtu, unaingia kwa fujo bila kuwa na kibali, unaweza kuhukumiwa jela kifungo mwaka mmoja kwa kosa la kuingia mahali ambapo huruhusiwi na kusababisha fujo au uharibifu. Kosa la tatu ni uharibifu wa mali, injuries to properties. Tumeona pale kuna vyombo vilikuwa vya waandishi wa habari, vifaa mbalimbali, kuna meza, kuna viti, na inaonekana katika clips mbalimbali kwamba vimeharibiwa. Mtu yeyote yule anapofanya uharibifu wa mali ya mtu anaweza akahukumiwa jela kifungo miaka 7. Kufanya uharibifu kwenye mali ya mtu, mtu anaweza akahukumiwa jela miaka 7. Kwa hiyo kwa tukio lile ninavyolitazama, Ebitoke anaweza akashtakiwa kwa makosa takriban matatu: kufanya shambulio assault, kuingia kwenye eneo la mtu kinyume cha utaratibu na sheria au kibali, criminal trespass, na kusababisha uharibifu wa mali, injuries to properties. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo ninayaona anaweza akashtakiwa nayo, na akitiwa hatiani kwa kweli atahukumiwa kifungo jela. Kufanya shambulio mwaka mmoja, kama amemsababishia maumivu miaka 5. Kuingia kwenye eneo bila ruksa ya mtu kifungo jela mwaka mmoja. Kuharibu mali zilizokuwa pale miaka 7 jela. Sasa mimi nitoe tu wito kwa vijana, hasa kwenye swala la mahusiano, imekuwa ni issue ambayo inaongelewa sana. Ni wasi vijana wajitahidi kujiepusha na kujichukulia sheria mkononi. Kama unaona umetendewa ndivyo sivyo katika jambo lolote lile, acha kujichukulia sheria mkononi. Unaweza ukayagharimu maisha yako na ndoto zako kwa sababu ya kujichukulia sheria mkononi. Tujitahidi sana vijana, pale unapoona umetendewa ndivyo sivyo, fuata taratibu za kisheria kutetea haki yako. Na kumekuwa na changamoto kweli ya kimahusiano, sababu inavyoonekana jambo hili linahusishwa na wivu wa kimapenzi. Sasa ukiona kwa kweli hujakomaa vizuri kuhimili mikiki mikiki na matokeo ya kimahusiano, ni vema ukaacha, ukatulia kwanza, ukomae, uwe mtu mzima wa kuweza kuhimili matokeo yote yanayoweza kujitokeza. Kwa hiyo vijana tunaweza tukaruhusu kutawaliwa na hasira, tukaruhusu kutawaliwa na hisia badala ya hekima na busara, tukajikuta kwamba tunagharimu ndoto zetu na maisha yetu. Sasa huyu binti kama waliohusika au walioathirika na tukio lile wakiamua kuripoti tukio lile polisi na polisi wakachukua hatua zake, basi inaweza ikamgharimu sana kwenye ndoto zake na malengo yake ya kimaisha. Kwa hiyo niwaombe vijana tujiepushe kujichukulia sheria mkononi. Na katika mambo haya ya kimahusiano ziko sheria zinazosimamia mambo mbalimbali. Umepewa ahadi ya kuolewa, umetoa zawadi, lakini ahadi ile imevunjwa, basi sheria zinakulinda na unaweza ukapata fidia na maisha yakaendelea. Lakini usiruhusu hasira zikakutawala na ukaamua kujichukulia sheria mkononi. Utaharibu maisha yako, utaharibu na ndoto zako. Niwaombe sana vijana tujiepushe. Na wakati mwingine unapoona mambo yamekuzidia, tafuta washauri. Washauri wa kiroho, wachungaji, mapadri, mashehe au watu wazima wenye hekima unaowaamini, Wapelekee jambo lako, washirikishe jambo lako, washirikishe hisia zako. Wanaweza wakakusaidia, wakakushauri, na mwisho wa siku usijichukulie sheria mkononi. Tumeshuhudia watu wakiuana, wakichomana visu na kudhuriana kwa sababu ya mahusiano haya ya kimapenzi na wivu wa kimapenzi. Niombe sana vijana na jamii nzima ya Kitanzania, tusipende kujichukulia sheria mkononi. Unapokuwa na jambo limekuzidia, tafuta watu wenye hekima, washirikishe, wakushauri, viongozi wa kiroho wakushauri, ili uweze kujiepusha na madhara mengine yanaweza kujitokeza. Unaweza kuona ni jambo dogo, lakini kimsingi ukishalitenda, sheria iko pale pale, haitakuhurumia, haitajali alikuwa ni mchumba wako au mpenzi wako amekusaliti. Ili mradi umetenda kosa, utawajibika kwa mujibu wa sheria. Chonde chonde vijana, tusiue ndoto zetu, tusiue mipango tulionayo kwa sababu ya kutawaliwa na hisia na hasira na mahusiano ya kimapenzi. Tuyatawale mahusiano, tutawale hisia tulizo nazo ili tuweze kutimiza na kufikia ndoto tulizo nazo. Asanteni.